Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, kwa hakika miongoni mwa hatari kubwa sana itakayowakuta wale ambao wanawakata jamaa zao, wale ambao wanakata udugu wao, miongoni mwa hatari kubwa sana ni kwamba watapoteza maisha mazuri ya milele katika janna. Allahu akbar! Watapoteza maisha mazuri ya milele katika janna. Kwa maana nyingine, watapata maisha ya tabu ya milele katika moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hadithi anasema, thalathatun la yadkhuluna aljanna, kuna watu aina tatu hawataingia peponi. Kwa maana wasali mpaka waberukie, wafunge mpaka wakonde wawe kama mjiti, wafanye wema, wajenge dunia nzima, lakini peponi hawaingii. Nani hawa? Wametajwa watu hawa watatu, lakini katika jumla ya waliotajwa, qati'u rahimin, yule mwenye kukata udugu, mwenye kuwakata jamaa zake, asiwafanyie hisani jamaa zake. Ziada ya hayo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema la yadkhulul jannata qati'. Maneno ya Mtume hayo. Haingii peponi mwenye kukata udugu. La yadkhulul jannata qati', haingii peponi mwenye kukata udugu. Kwa hivyo masala si masala mepesi kama mtu anavyoweza kuyafikiri, ni masala mazito magumu sana yanayomfanya mtu apoteze maisha mazuri ya milele. Kwa hivyo badere ya akhi, fanya pupa ewe ndugu yangu, kama ulikuwa una taksir katika, yani una hafawat, una baadhi ya kupuuza katika kuwaunga udugu jamaa, kuwafanyia ihsani, kuwasalimia, kuwatembelea na mfano wa haya, basi badir falmaashu qasirun, fanya pupa, anza kufanya hizi khairati na hasa za kuwaunga udugu jamaa, kwani maisha ni mafupi sana. Faidika na mauidha.